Nataka niwaambie maelekezo ya Chama cha Mapinduzi, chama chenu mnachokipenda, mnachokiamini, ndicho kimetoa maelekezo haya. Hata ujenzi wa hili ghala ni Chama cha Mapinduzi kimeelekeza serikali. Na waona viongozi hapa, na waona wanachama wa Chama cha Mapinduzi huko, muwe na imani na serikali mlioiunda, muwe na imani serikali ambayo mmeipa ilani itekeleze. Sisi tunatekeleza ilani, na rais wetu ametoa maelekezo kwetu sisi wasaidizi kusimamia utekelezaji wa ilani. Ilani ile inataka serikali wafikie wananchi huko mliko, na tuwasikilize na kero zenu tuzitatue. Ndio kazi inayotufanya sisi tupite vijijini huko wakati wote, hakuna kukaa, kazi ziendelee. Kwa hiyo wananchi wa Itilima, msiwe na mashaka na serikali yenu. Endeleeni kuiamini serikali yenu, endeleeni kukiamini chama chenu, endeleeni kumwamini rais wetu, endeleeni kukisemea halmashauri yenu ambayo sasa naona inabadilika, inakuwa kubwa, nzuri, inavutia, na wageni wataendelea kuja wengi hapa. Itilima oye! Sasa wananchi, mniruhusu niende kwenye mradi mwingine, ili mradi niko wilaya ya Itilima. Haya maendeleo ni yenu na tutawapigania, tutamsaidia kazi rais wetu kuhakikisha kuwa tunawafikia huko mliko. Itilima oye! CCM oye! Si ndio? Si ndio mnavyosalimia? Si ndio mnavyosalimia? CCM oye!